Hawa. Ati story ya Celeste.
Sasa hapa ni kuenda, unataka tuende mbio?
Nikaa kwenda hapa, lazima tuende mbio, kwa mbio ya maisha.
Unajiamini? Haya. Yes. Hii kitu naona nikiwahi. Unajua
Kutoa onea, kuna kwa challenges kadhaa hapa.
ama hii utashinda juu kuna matairi.
Wakamba.
Ni wewe umesema.
Basi ametoka huko. Kuna ka challenge nafanyaga. Hebu niambie story ya Celeste kabla hata tufanye race, because it's a race of life.
Now we met in college. I was in third year, she was a first year. So nikajiuliza, hey, sasa mwaka ya kwanza ya pili sina mtu. Kwani hata mimi nimelalia masikio aje? Sasa unajua watu walikuwa hii mafresha sasa mimi the first year, second year siko na mtu. That year nikaona kadem karembo sana kametoka Githurai. Kwanza alikuja akaona nalala chini, akafurahia. Juu sikuwa na kitanda, nimetengeneza mattress chini. Akasema wow! Manze inakaa form kulala chini. Nikashindwa. Kulala chini ni form. So tulimeet, but by the time tuna meet, mi nilikuwa nataka beshte yake na yeye alikuwa anataka beshte yangu. Una get?
Nakupata
Hii ni ile unaambiwa hebu enda umwambie. Sasa mimi naambiwa niende niambie beshte yake. But most of the time tunajipata tu tuko wawili. So most of the time tuna spend a lot of more time than the people we want.
mkiambiana.
So tunapiga stories zinashika. Kai hata wewe nataka mjioni nikitoka kwa mtu wangu. So mnapiga story, so that's how it came to be. So hatukuwa tunajua, ilikuwa tu best.
Ilikuwa postmart.
Na kwanza nyinyi mnaambiana hatuwezi, mimi kudate siwezi, mimi. Hata wewe tuko sawa, nini ningekaa tu. So nikamaliza shule, she was still in school. We came to marry 3 years later kutoka shule. Nimegraduate, I graduated in 2013, tukafanya harusi 2016.
Wow, congrats.
Asante sana. Hii story ya online ndiye alinichocha. Sema wewe chapa kitu tuweke. Sasa nashinda mbona niweke watu jokes online?
Yeye ndio producer, yeye anakuproduce.
Yeye ananiuliza maswali. Mzee, kwa nini umevaa hivyo? Na mimi na respond. It was sitcom situation comedy. So that's how we came to do online. Then from nowhere jamaa akakuja. Hatujalipa rent. Jamaa akakuja akatuambia ni aje na hii kitu ni mzito nachoka. Jamaa akakuja akatuambia ni aje, simu niweke product yangu hapo niwalipe 5,000. Ngoja 5,000 kwa video moja eh. Sasa ndio nikasema ndio tufike what do we call it? Wacha tu nikubalishe niweke chini tondolere ni mzito, siko nadhani mzito hivyo. Ndio tufikishe 50,000 tunafaa kufanya video ngapi? Video 10. That's what we did.
You did the first 10 videos.
Tukafanya 10 videos za hiyo product. Nunua nunua nunua. Kwa hizo video zote alilipa tu mbili.
10K.
10K ikakuja hivyo. However, ikatupatia nguvu ya hii kitu it's mtu anaweza ekelea do.
Yeah. Yeah.
What if you had more numbers? You could translate to more money. At the same time, there's nothing you're doing. So nilikuwa jobless, ndio nimetoka Real Houses. Sina kitu ya kufanya.
Yeah.
So that's what we did. We built on that and it became a thing. And so from that now, watu wanadai, rudi mainstream. Rudi mainstream, you know.
Yeah.
But that's how we started. So Sele akanipush all the way. So 2018 na tukapata kamutu. Kamutu machachari. Lakini hako kamutu katugi.
Yeah.
Naonanga ni kama kaliacha watu wao. Kaliacha familia mahali kakakuja kuishi na sisi. Ni kama mtu kagima, lakini hakana kitu, hakana kazi.
Nikamtuka chini.
Kakijana kadogo round, hakana kazi.
How old is he now?
He's 2 years 1 month.
2 years. Ameimba hizo Baby Shark zote. Ulikuwa unafanyaje ukiwa mtoi? Tuanisha hiyo tukiendelea. Yaani nikushikie hii.
Hii kitu hutokana. Unajua unapatianga watu. Hii kitu hutokana, naonaga ni kama mnamalizananga, sema hii.
Inatokeaga.
Hii kitu uko sure. So unafaa kufanya nini?
Jaribu tutembee mpaka huko ujaribu kutoa.
Unafaa kufanya? Hii inafaa kwenda wapi?
Inafaa uitoanishe hiyo kakitu utoke.
Aje, hii itoke nje. Na mtu hawezi bomoa. Unajua hii nchi we are going through a lot.
Hakuna kubomoa.
We have a lot of, tuko na floods, tuko na rockers, tuko na corona.
Hii kitu inatoka by the way.
Alafu wacha tujaribu. Ikikataa mtanielewa.
Ukishindwa by the time tufike pale unirudishie. This is the one thing you've never told Celeste. Ungeambiwa mwambie. Mwambie kitu. Usiwa kavinye.
Hiyo ni ngumu mtu wangu juu sasa kitu naweza taka kuambia Celestine na nimwambie saa hii
Mwambie.
kuna pesa nilimdanganya, nilisaidia mtu wako anajiweza, lakini ukweli ni kwamba hiyo pesa nilikoniwa. Nilienda Mangu pale wanauzanga mawe, jamaa akaniambia ni aje NJUGUSH, unataka mawe? Nice. Kuja hata nitakufanyia bei poa. Pale ununue rodi 28 nakuuzia na 20. Halafu utaniona zangu 500. Hiyo ni mingi. Nikaona hii ni deal. Nishainunua mawe.
Wapi?
Nikaona ni deal. Ushaipigwa kitu inakaa deal, unaona ni deal, lakini hata hujui vile deal hukaa.
So akaniambia kitu utafanya juu tulikuwa na katuki kangu kamelala kwa gari, kitu utafanya we kimbia home. Si mtaa tu ni hapa Ruiru we. We kimbia mtaa. Then tutakuvutia tukifika hapa Weybridge. Kasema kabisa. Nikienda kwenda kaniambia but sasa mimi hata sitaki unipatie 500 zangu kwanza. Kitu utafanya msee wa lori, lori haina mafuta. Ukishajua unaingizwa, unapatia tu sababu. Dunga huyu hizo 20, usipatie yote. Ukipatia yote unaweza ibiwa. Mpatie 20. Mala kumpatia atina zangu 500, mpatie ilikuwa 18K, mpatie 18K, tubaki na balance ya 2K. Mimi nilimforwardia M-Pesa mara hiyo hiyo. Mimi nikakimbia. Si nimekaa home ni saa 10 na 5 ikafika. Hawafiki Weybridge. 6 ikafika.
Hawafiki.
Hawafiki Weybridge. 6:15 nikaona giza inaingia, nikasema acha niwapigie. Kupiga kwanza ikakatwa. Ai, kwani hajui ni mimi? Nikapiga tena. Kupiga aki nikasikia kwa klabu. Unajua ile maski juu nilimwacha kwa timbo la mawe kwa kware, unajua hiyo unasikia sasa kumetuliwa na hata kwa mawili unajua bwana ni wewe hegi. Nikamuuliza mnaleta mawe? Akauliza huyu ni nani?
Ukajua imeisha.
Mawe mwenye mlikuwa mnaletea Ruiru. Akasema mimi sikujui. Nikamwambia lakini si nilituma kwa ipe namba. Akamwambia wewe umepotea, na akazima simu mpaka leo hajawahi wacha. Kurudi nikarudi mpaka pale. Sasa nikapata watchman wa jioni ameingia, nikamwambia kuna watu wameniuzia mawe hapa, wako wapi? Akaniambia hii Kwale huwa hatufungui Sunday. Akaniambia wewe ni wanane kukuja na hiyo story re. Sasa nikaambia Sele, ile pesa nilimwambia ni mtu nilisaidia.
Ulisaidia mtu.
Nilisaidia mtu.
Aya, umemaliza?
Sasa umenipigisha story, honestly, sasa ningemaliza aje?
Shika hapo.
Nimeshindwa.
Shika kofia yako. Weka hii. Sasa ni mbio. Si tumesanitize. Where is the journey of life? Ulisema unaweza endesha mbio.
Hiyo nayo niko sawa. Hiyo mbio.
Naona ukichukua.
Ai, unauliza.
Sasa we call them the journey of life.
Unauliza hii? Hii hata na sitaki kukuaibisha mbele ya watu. Mbele ya national sitaki kukuaibisha.
Si umeshindwa na hiyo ni simu imeenda.
Vitu kubwa sasa kama hizi ndio zinafaa zikuwe zinatupatia sleepless night, unaona? Hiyo inaweza ni shida, lakini mbio wewe utajionea.
Basi maridadi kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji, ndio wakati wa mashindano sasa. Wakati wa mashindano, Kamnono pamoja na Kamkonde waliweza kuwekeana na mara moja walianza mashindano sasa. Na kumbe mashindano yenyewe hii alikuwa ni baada ya wao wenyewe kuamua ni lazima tuelewe ni nani hufika nyumbani mapema kwa ajili ya masaa ya kafyu gede. Tujue basi ni nani ambaye ni kati ya Kamnono pamoja na Kamkonde. Na mara moja basi pale Kamkonde kwenye upande wa kona hapa. Kadhalika aliweza kumpita disaini moja hatari kubwa, na Kamkonde akawa ndiye amekwisha kutangulia sasa. Hapo dakika ya mwisho gedhe tulikuja kuelewa ni kwamba eti Kamnono amebaki nyuma, kwani yeye ndio huendaga kununua sausage pamoja na chupa mbili gedhe, yani pale kwenye klabu wakati wa masaa ya kafyu gedhe, hatari kubwa. Na Kamkonde akawa ni mshindi, yeye hufika nyumbani mapema gedhe. Asante sana Studio Fishman, picha yenyewe Johnny Edition.